Now, the curtains have come down on the Magarini parliamentary campaigns 2 days before voters go to the polls to elect their member of parliament after the Supreme Court nullified Harrison Kombe's 2022 win. DCP candidate Stanley Karisa Kenga, with a host of leaders, concluded their campaigns in Ngomeni, Mjana Heri and Marereni as ODM leaders spend the last day strategizing on how to recapture that same seat. Francis Mtalaki has more from Magarini.
It is down to the wire for the 10 candidates racing to capture the Magarini parliamentary seat. Democracy for the Citizens Party, DCP, and allies led campaigns in Ngomeni, Mjana Heri and Marereni, drumming support for their candidate Stanley Karisa Kenga. Led by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and Nyali Member of Parliament Mohamed Ali, the leaders urged voters to turn up in large numbers and elect their Member of Parliament after the Supreme Court nullified Harrison Kombe's win in the August 2022 election.
Kwamba Alhamisi tutaamuka asubuhi na mapema ili tuende tuchague kiongozi bora, na si mwingine ni Stanley Karisa Kenga, ili anapoingia kuongoza yale mengi ambayo tumeyakosa kutoka kwa wale viongozi wengine waliotutangulia, tuhakikishe kwamba tutaweza kuyapata kwa huu muda ambao umesalia.
Kwa hivyo mimi naomba mumshike mkono tafadhali, msimwachilie. Siku ya kupiga kura, tokeni wadogo kwa wakubwa, hata kama kuna mgonjwa nyumbani, bebeni.
Naona ukombozi wa pwani nzima umekamilika. Kama mtaendelea, mchague kijana Kenga washikane na Moha, na mimi niwashikilie kule, hamtalia tena.
ODM top leadership spent the day strategizing and planning ahead of the Thursday by-election. Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nassir and Kilifi Governor Gideon Mung'aro have exuded confidence of winning in the upcoming by-election, saying they have done sufficient groundwork in the area for Harrison Kombe.
Tuna imani ya ushindi na lile ambalo kwamba tunataka kulitarajia sasa hivi ni kile kiwango tutakaowaacha wale wapinzani wetu, sio masala ya kushinda hiyo, tayari tuko nao imani.
We are peaceful in Magarini. We'll continue to be peaceful in this election. We have no other plan than winning this election because we have campaigned, I have traversed this place, I have campaigned, and the people of Magarini have confidence.
Over 80,000 registered voters across the 193 polling stations are expected to participate in the upcoming by-election come Thursday. Francis Mtalaki, Citizen TV, Magarini, Kilifi County.